Naam, so dakta mtazamaji, moja kwa moja tunaelekea hadi kaunti 001 ambapo tunaarifiwa kwamba wadau katika sekta ya leba wamekongamana huko Mombasa kujadili mbinu za kuboresha mazingira ya kufanyia kazi pamoja na kubuni nafasi zaidi za kazi.
Na waziri wa leba Simon Chelugui pamoja na wakuu wa shirikisho la waajiri wanatazamiwa kufungua rasmi kongamano hilo la siku tatu.
Na kwa hivi sasa tunaungana naye Francis Mtalaki kutoka kaunti hiyo ambapo wanahudhuria kikao hicho cha leo ambacho tunaarifiwa kwamba kinalenga kujadili dhulma wanazopitia Wakenya huko ughaibuni.
Na Francis Mtalaki, Mombasa ni mojawapo ya kaunti ambapo watu wengi wamekuwa wakilalamika, wengine kuletwa nyumbani na majeraha hususan katika maeneo ya Uarabuni. Je, hili swala pia limekuwa likijadiliwa huko au bado halijazungumziwa?
Naam, Rashid, kwa siku ya pili swala hili tayari limeanza kujadiliwa na kuu zaidi ni kwamba wakuu katika sekta hii ya leba wanataraji kwamba waziri wa leba ambaye amekwisha fika na tupo naye hapa kwamba atakwenda kuzungumzia hususan katika msimamo wa serikali pamoja na taasisi mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya kuweza kuboresha mazingira kwa wafanyakazi humu nchini na wale ambao wanakwenda katika mataifa ya ughaibuni kujitafutia mkate wa siku. Niweze kusema na waziri Simon Chelugui labda umuhimu wa kongamano hili la siku tatu ambalo hii leo unalifungua rasmi.
Asante sana, asante sana kwa hii nafasi tumepata. Nashukuru kwa sababu tumejumuika na viongozi wengine wa Wizara wa Leba, tuko na naibu wangu na katibu, na pia Regional Commissioner ameungana na sisi. Na leo tuko na kongamano ya siku tatu na ambayo imefana sana kwa sababu zaidi ya watu 3,000 wameweza kufika, na hiyo inadhihirisha maana na umuhimu wa hii kongamano, na haswa tunataka kuonyesha na kujadiliana yale mambo yote yanahusika na wale wanaotembea ughaibuni kutafuta ajira, kutafuta kazi, na wengine wamefaulu, wengine wamepata shida, na hii kongamano inatafuta mbinu na njia ya kupunguza ile shida watu wanapitia wakitafuta njia za kufika kule ughaibuni. National Employment Authority ni idara moja ya serikali ambayo inahusika na kazi hiyo, na inaweza kuandikisha, kuwafundisha na kuwapangia njia mwafaka ya kuweza kutoka hapa mpaka wafike ughaibuni, na pia kulinda haki zao wakiwa kule nje. Na haya yote tumeona kuna hapa katika maonyesho, tuko na makampuni zingine, baadhi ya makampuni ambao wanahusika. Tuko na pia shirika ya kimataifa kama ILO ambao tumefanya mkataba na tunashirikiana pamoja tukitafuta mbinu na njia za kuweza kuwezesha wale watu wa Kenya wanaowatembea kule nje.
Waziri, kuna baadhi ya mapendekezo ambayo yaliweza kufikishwa na wakuu wa leba ikiwemo muungano wa COTU akisema kwamba ni wakati mwafaka kwa NEA kuja katika wizara yako ya leba. Je, msimamo wa serikali ni upi? Na kuu zaidi wakaweza kutaja kwamba kuna baadhi ya wale maafisa wa serikali wanajihusisha na swala la kuweza kuwasafirisha baadhi ya Wakenya kuelekea ughaibuni, na hapo ndio kuna tatizo. Anasema kwamba mfanyikazi wa serikali pia anahusika.
Kwa kweli mpaka wakati nimesikia malalamiko haya kutoka kwa katibu wa wafanyikazi COTU, lakini tunapoandikisha wafanyikazi ama wale wanaopata nafasi kutembea kule nje, tuna makampuni mengi ambao tunawasajili kupitia NEA na tuna taratibu za kufuata wakati tunawaandikisha. Na katika hiyo taratibu tuko wengi, tunahusisha mashirika mengi ya kiserikali, tunahusisha ofisi ya rais, tunahusisha pia wizara ya nchi za kigeni, tunahusisha sasa wizara yetu ya leba na wale wa uhamiaji, ile idara ya uhamiaji. Sisi sote tunakuja pamoja tukiangalia na kuchunguza ya makampuni ambao wanahusika kusafirisha watu, na kupitia hiyo njia sijawahi Sijawahi pata mfanyikazi yeyote ya serikali ambaye amepatikana akihusika. Kuna fununu na kuna watu wanaongea hivyo, na pia sisi tunachungulia na mpaka wakati huu sijawahi. Na mimi naomba wale wote ambao wanaweza kuwa na hiyo ripoti waweze kutuwasilisha, sababu tunafanya wananchi na sisi tunafanya kazi pamoja, na tungependa kuhakikishia Wakenya kwamba wale wote ambao wanaomba na wanataka kutembea kuomba kazi kule ughaibuni wafuate kanuni na sheria na taratibu ambayo imewekwa. Na wale makampuni tumewasajili wote tumewapatia license, na hiyo license inachukua muda wa mwaka moja, na kila wakati maofisa wetu wanatembelea hiyo maofisi wakiangalia kwamba bado wanazingatia ile kanuni za usalisaji.
Mwisho kabisa na kifupi, labda kuna baadhi ya mapendekezo ambayo yalifanyika katika kongamano la Geneva chini ya wiki mbili zilizopita. Kenya ni baadhi ya mataifa ambayo yaliweza kushauriwa kuweza kuchukua mfumo kwamba serikali kwa serikali waweze kukubaliana ndio Wakenya waelekee ughaibuni.
Asante. Kweli nilikuwa kwa huo mkutano pamoja na katibu na maofisa wengi wa serikali na pia wale tunahusika pamoja COTU na FKE. Na nashukuru kwanza kwa sababu wale wote tunahusika FKE na COTU, tumekuwa na ushirikiano wa karibu sana. Na kule Geneva iliweza kuzungumziwa na kupitishwa kwa hiyo kongamano kwamba sisi kama Wakenya ambao sisi pia we are signatories kwa hiyo kongamano, tutarudi hapa nyumbani tuweze kuweka hiyo tukirudi hapa nyumbani we domesticate all the resolutions of ILO. Na kule tuko na mbinu tofauti, tuko na mpangilio tofauti. Hatuwezi we cannot take away the role of private employment agencies. We can work as government to government, but alongside private agencies. That is the resolution of ILO.
Asante sana. Ni Waziri Simon Chelugui akisema nasi na kuhusiana na kongamano hili ambalo linaendelea. Ni kongamano la siku tatu, na alivyosema kwamba ni siku ya pili, mengi yanatarajiwa kuweza kumumunywa katika kongamano hili, na pia baadhi ya wakuu ambao wameweza kuwasili, wameweza kufika katika kongamano hili wataweza kutoa msimamo wao, lakini kuu zaidi ni kwa serikali kuweza kuboresha baadhi ya mazingira ya wafanyikazi katika kaunti hii, kaunti 47 pamoja na wale ambao wanaelekea katika taifa la ughaibuni kujitafutia riziki. Rashid Nalulu,